Sana katika kipindi cha Ramadhani kuswali swala ya tarawehi, kuswali swala za jamaa na swala nyingine za kawaida, ili mradi katika kipindi hichi cha mavuno ya Ramadhani kila mmoja aweze kuvuna kheri hii. Na kuna mambo ambayo pia tunatakiwa kama sisi tumefunga, ili tusiharibu funga zetu, tunatakiwa tuyaache, kama tusiwe tunadanganya katika kipindi cha Ramadhani, kwa sababu kufunga sio kuacha kula tunakunywa, bali kufunga ni kuacha vyote ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyovikataza, kwa sababu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa siyamu min al-akli washurbi innama siyamu tarku lahwi warrafath, kwamba si kufunga peke yake watu kuacha kula na kunywa tu, bali kufunga kuacha vitendo vyote viovu na mambo ya upuuzi. Kwa hivyo natoa wito katika jamii yetu ambayo tumefunga katika kipindi hichi cha Ramadhani kuhakikisha tunajiepusha na masala ya kudanganya, tunajiepusha masala ya kutukana, tunajiepusha masala ya mzaha ambao hauna manufaa, na badala yake tujikite katika mambo yaliyokuwa na kheri, kwa sababu Ramadhani ni shahrul khairi kulli, ni mwezi wa kheri tupu.
Allahumma amin. Inshallah. Kwa kumalizia tunaelekea katika tukio ambalo Kimbagara ni tukio ambalo kubwa la Alkhairati Iftar Day.
Naam.
Labda wito wako katika jamii upoje?
Naam, wallahi kwanza tunawapongeza watu ambao waliokuwa wameliasisi jambo hili, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ndivyo kiongozi wetu anavyotuambia kwamba mtu akianzisha mwenendo mzuri katika Uislamu atakuwa na kheri hiyo na kheri ya yule ambaye atakayekuwa ameifuata na kuifanya kheri hiyo. Kwa hiyo walianzisha jambo la iftaru day katika Alkhairati na wanastahili kupongezwa, lakini pia wanastahili kuungwa mkono kwa hali na mali, kila mmoja kuhakikisha kwamba anaisapoti siku hii. Mwenye uwezo asapoti kwa uwezo wake, yule ambaye ana uwezo wa kuhudhuria, hana uwezo wa kusapoti chochote, basi ahudhurie. Huu ndio wito wetu.
Asante.
Allah walipe kheri sana ambao walikuwa wameianzisha siku hii.
Asante. Tuna jambo moja ambalo tunahitaji uliseme katika kinywa chako. Tuna watu wengi ambao wanahusika na kufuturisha mayatima, wanahusika kufuturisha watu waliochelewa na wahitaji mbalimbali. Una neno gani la kuwapa faraja hawa wanaofanya kheri kama hizo?
Wallahi, kheri kama hizi ndizo zinazohitajika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu mno ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, wakirimu wote waliokuwa wanahitajia. Na sisi kigezo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo chema kabisa kwa mjumbe wa Allah.